Na mtazamaji, baada ya taarifa yake, naomba tuirejelee ile taarifa inaambatana na ushuru, ambako utafiti mpya wa shirika la Afrobarometer unaonyesha upinzani mkubwa miongoni mwa Wakenya dhidi ya ongezeko la ushuru wa hivi karibuni na ada ya nyumba, pamoja na wasiwasi unaoongezeka kuhusu mwelekeo wa kiuchumi wa taifa na ufisadi miongoni mwa maafisa wa serikali. Mumbi Waweru anaripoti kwamba asilimia 91 ya Wakenya wanapinga ushuru wa mafuta ya petroli na asilimia 71 wanapinga ada ya nyumba. Pia asilimia 59 wanaamini taifa linaelekea mwelekeo mbaya.
Utafiti wa hivi punde wa shirika la Afrobarometer umeashiria kuwa Wakenya asilimia 91 wanapinga ongezeko la ushuru kwenye bidhaa za mafuta ya petroli na ada ya nyumba inayolenga kufadhili nyumba za bei nafuu. Aidha, asilimia 62 wanapinga kuongezea mapato ya ushuru ili kupunguza mikopo ya serikali. Utafiti pia unaonyesha ongezeko kubwa la Wakenya wanaoamini kwamba maafisa wengi wa ushuru wanahusika katika ufisadi kwa kipindi cha muongo mmoja uliopita. Karibu asilimia 46 wanaamini kwamba wengi au wote wa maafisa wa ushuru ni mafisadi.
We have recently, I think this was in February 2024, there was an increase in the petroleum regulatory levy from about 25 cents to 75 cents. And of course, this affected the prices of petroleum products. And looking at the data here, so the respondents who actually disapprove of this increase in taxes in petroleum products, it's an overwhelming 91%. That means 9 out of 10 Kenyans disagree with this increase on taxes in petroleum products.
Kuna mgawanyiko mkubwa katika jinsi vizazi tofauti vinavyotazama masuala haya. Wazazi wazee wanahofia kuhusu zaidi gharama za huduma za afya, huku vizazi vya vijana, hasa wale kizazi cha Gen Z na kundi la umri wa kati, wakikabiliwa na changamoto kubwa zinazohusiana na elimu na ajira. Kiwango cha ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ni asilimia 30 ikilinganishwa na asilimia 18 kwa kizazi cha wazee. Ufisadi na usawa wa mapato ni masuala yanayoendelea kushinikiza, ambapo Wakenya wengi wanahisi hali ya uchumi inazidi kuwa mbaya ikilinganishwa na miezi 12 iliyopita. Miongoni mwa watu 2400 waliohojiwa, kutegemea mitandao ya kijamii kwa msaada wa kifedha ni jambo la kawaida, huku makundi ya WhatsApp yakiwa mara nyingi chanzo cha msaada.
The housing levy, we have the Affordable Housing Act, which was passed, that was in March 2024. So the mandatory contribution, so the employee contributes about 1.5% of the gross income to this, and the employer a similar amount, so that the total amount would be 3% on the gross salary, monthly salary. And one thing we know, eventually this was deemed discriminatory, and unemployed persons are now expected to contribute 1.5% of their gross monthly income. And this targets the construction of 250,000 low-cost homes, but quality homes. But 71% of our sample felt that they strongly disapproved of this. So somewhat was strongly disapproved. That's a high percentage.
Hali ya uchumi na gharama ya maisha ni masuala muhimu kwa watu wa rika zote. Vizazi vya wazee wanahofia gharama za huduma za afya, huku vijana hasa wanafunzi wakipambana na gharama za elimu. Utafiti pia unaonyesha kwamba maandamano na miito ya uwajibikaji wa serikali ni dhahiri zaidi miongoni mwa vijana ambao wameathirika zaidi na ufisadi na shida za kiuchumi. Tafiti mpya za Afrobarometer zinaonyesha kuwa Wakenya wengi wamepinga ongezeko la ushuru na kodi nchini, wakisema kuwa nchi hii inaelekea njia isiyo sahihi. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Mumbi Waweru.